Kuna rumors nyingi ama tetesi nyingi sana zikiwahusisha makocha mbalimbali wakubwa wenye CV zao kuja ndani ya klabu ya soka ya Young Africans Sports Club kuweza kuchukua nafasi ya Nasreddine Nabi ambaye of course aliweza kuthibitisha rasmi wiki iliyopita kwamba hatoendelea tena kuitumikia klabu ya soka ya Young Africans Sports Club kama kocha mkuu, na taarifa ziliweza kuthibitishwa na Young Africans. Ipo wazi hivi sasa kwamba sio kocha tena. Sasa makocha wengi wamekuwa wakitajwa, lakini leo wacha tuwatazame makocha wawili wakubwa kweli kweli ambao wanatazamwa. Makocha wao CV zao zikoje? Wacha tuwatazame. Miongoni mwa makocha ambao wanatazamwa, miongoni mwao ni Florent Ibenge ambaye tunafahamu hivi sasa yuko pale Al Hilal Omdurman kutoka pale nchini Sudan, lakini mwingine ambaye anatazamwa ni kocha Milutin Sredojevic kutoka nchini Uganda. Ni miongoni mwa makocha ambao wanatajwa pia. Tetesi zilikuwa zinazungumza kutoka jana. Milutin Sredojevic alikuwa anatajwa sana tokea jana kuhusiana na yeye kuweza kurejea ndani ya klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Hawa ni makocha wawili ambao wana CV kubwa kweli kweli ambao wanatajwa kuja ndani ya klabu ya soka ya Young Africans Sports Club kwa ajili ya kuweza kuchukua mikoba ya Mohamed Nasreddine Nabi, ambacho kikubwa ambacho amekifanya ndicho ambacho kinawafanya watu waweze kuumiza vichwa kweli kweli. Tuanze na Milutin Sredojevic. Wengi wanamfahamu kwa jina la Micho Msebia huyu, wengi wanamfahamu hivyo. Ana miaka 53 mpaka hivi sasa. Zamani alikuwa akicheza striker, si mchezo. Bana, mambo yako hivyo. Sasa kabla ya kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Uganda amepitia kwingi kweli kweli katika karia yake ya umeneja, managerial career wanasema hivyo, na ameifundisha klabu ya soka ya Spartak Subotica ambayo anachezea nyota ya timu ya taifa ya Tanzania Morris Michael, lakini ilikuwa ni mwaka 2000 hadi 2001 ambapo vilabu vikubwa vikubwa hapa Afrika ameifundisha Sports Club Villa ya pale nchini kwao Uganda, lakini pia ilikuwa ni mwaka 2001 hadi 2004, lakini pia ameifundisha Orlando Pirates ya mwaka 2006 ilikuwa hii, huyu ni Micho. Lakini 2007 aliifundisha Young Africans Sports Club St George pia mwaka 2007 hadi mwaka 2010, lakini pia Al Hilal Omdurman, yeah, ilikuwa hivyo mwaka 2010 hadi 11, lakini pia ameifundisha Rwanda mwaka 2011 hadi mwaka 2013, Uganda mwaka 2013 hadi 17. Kabla ya hapo akaweza kurejea tena kwenye klabu ya soka ya Orlando Pirates ambayo aliweza kuifundisha mwaka 2006, mwaka 2017 mpaka 19 pale. Lakini baada ya hapo akakwenda pale nchini Misri ambapo aliweza kuifundisha klabu ya soka ya Zamalek kutoka pale nchini Misri. Alidumu kwa mwaka mmoja 2019. Baada ya hapo mwaka 2020 aliweza kuifundisha timu ya taifa ya Zambia, na mwaka 2021 ndipo ambapo alipoweza kurejea tena nchini Uganda ambapo aliweza kuifundisha Uganda 2013 hadi 17. Huyu ni Micho almaarufu hivyo, ambapo haya ni maeneo ambayo amepita. Sasa amechukua mafanikio gani ama amepata mafanikio gani katika sehemu ambazo ameweza kuzipita? Tuanze na Sports Club Villa kutoka pale nchini Uganda. Ni kwamba ameweza kuchukua Premier League ya pale nchini Uganda mwaka 2002, 2003 na 2004, lakini pia Ugandan Cup mwaka 2002, CECAFA Club Cup mwaka 2003 mara moja, lakini pia akiwa na St George ameweza kuchukua Ethiopian Premier League mara tano mwaka 2005, 2006, 2008 na 9 na 10. Pia Ethiopian Super Cup mara mbili 2005 mpaka 2009. Lakini pia Al Hilal Omdurman akiwa pale Sudan aliweza kuchukua Premier League ya pale Sudan mara moja, lakini mara moja pia akaweza kuchukua Super Cup ya pale nchini Sudan mwaka 2011 hii. Sasa akiwa na timu ya taifa ya Rwanda aliishia kuwa runner-up ama mshindi wa pili mwaka 2011. Akiwa Uganda pia aliweza kuchukua michuano ya CECAFA, yeah, ilikuwa ni mara moja mwaka 2010.
5. Yeah, ipo hivyo. Huyu ni kocha Micho. Yeah, iko hivyo. Lakini akiwa na timu ya taifa, I mean, akiwa na Zamalek kutoka pale nchini Misri aliweza kuchukua kombe la Egypt mwaka 2018 na 19. Huyo ni Milutin Sredojevic almaarufu Micho. Tumemtazama hapo sehemu alizopita na mafanikio ambayo ameyapata. Umeona Afrika hapo bana, mambo ni magumu kwa upande wake kwa maana ya Afrika nzima. Vipi kwa upande wa mzee mkubwa huyu ni Florent Ibenge. Wacha tumtazame kwa uchache sana, amepita sehemu gani? Amepita Shanghai Shenhua. Hapa nazungumzia vilabu vikubwa vikubwa ambavyo vinajulikana ambapo amepita 2012 Shanghai Shenhua ya pale nchini China, lakini pia DRC Congo mwaka 2004, I mean 14 mpaka 19 almaarufu pia hivyo aliweza kufundisha, lakini baada ya hapo akafundisha pia, alikuwa anafundisha pia timu ya AS Vita mwaka 2014 hadi 21, lakini mara baada ya hapo akahamia kunako klabu ya soka ya RS Berkane kutoka pale nchini Morocco. Baada ya hapo ndipo ambapo akaweza kuhamia kwenye klabu ya soka ya Al Hilal Club Omdurman kutoka pale nchini Sudan. Yeah, ipo hivyo. Ni makombe gani ambayo ameweza kuchukua ama ni mafanikio gani ambayo ameweza kuchukua kwenye vilabu ambavyo amekuwa navyo? Tukianza na DRC Congo, alichukua African Cup of Nations Championship mwaka 2016 akiwa na klabu iso, amina akiwa na DRC Congo, lakini African Cup of Nations alishina mshindi wa pili 2015. Lakini pia vipi kuhusiana na AS Vita? Akiwa AS Vita aliweza kuchukua Linafoot mwaka 2014 15, msimu wa mwaka 2017 18, 2021 pia huyu ni akiwa AS Vita hapa, lakini DRC Congo kikombe cha pale mwaka 2015 akakichukua, lakini CAF Champions League alishia mshindi wa pili mwaka 2014, CAF Confederation Cup run up mwaka 2018 pia akiwa na AS Vita, lakini pia akiwa na RS Berkane. Sasa hapa ndipo ambapo aliweza kuchukua Moroccan Throne Cup mwaka 2020-21, lakini pia CAF Confederation Cup kipindi hicho akiwa na kina Tuisila Kisinda TK Master msimu wa mwaka 2021 22. I mean, yeah, ipo hivyo ni 21 22 CAF Confederation Cup akiwa na klabu ya soka ya RS Berkane. Hivyo ndivyo ilivyo. Hawa ni makocha wawili ambao wana CV kubwa, na utaona hapo namna gani vipi ambavyo wamefanya. Hawa ni makocha wawili wakubwa ambao wanahusishwa na klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Tumewatazama hapa, tuambie ni kocha gani kwa upande wako ambaye anafaa kuweza kumrisi Nasreddine Nabi.